Toka nimetumia ile dozi ya kwanza nikamaliza,
Mm. Mm.
nimeongeza kilo mpaka nikajishangaa. Inabidi sasa nijinyime kula. Nimeenda mpaka kilo 71,
Ulikuwa na kilo ngapi?
nilikuwa na 65.
65. 71.
Yaani juzi nikasema nipunguze sasa, na juzi tena ulivyonitumia ile ya uji, sema sasa ndo kabisa nazidi kuongezeka.
Mm. Mm-hmm.
Yaani nimeona manufaa yake zaidi.
Na afya yako imekuwaje?
Nataka nikwambie tu, toka nimeanza ile ya maji nimewashwa, nawashwa, yaani hivi inatoka kama
Mm. Mm. Mm.
raundi hivi shilingi, unaona, yaani nawashwa tu toka nimeanza ile ya maji.
Mm. Mm. Okay. Kitu kingine kipi kilikuwa kinakuwa kero kwako?
Kilikuwa kero zaidi ni nikiingia period.
Mm. Ukiingia period.
Yaani nikikata inatoka maji maji fulani hivi,
Mm.
yaani mpaka nitafute tena dawa hizi doxy sijui nini.
Mm.
Juzi nikasema sitatumia tena pedi, nilivyotumia ile dawa sikumezea dawa mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Maana ile msimu ilinikuta nilianza ikawa imepunguza ile kasi.
Mm. Okay.
Juzi nimeona imepunguza yale maji maji yamekata.
Mm.
Na ile ilikuwa inanisumbua sana.
Mm. Mm. Hello. Mm. Basi nivumilie na kazi mkononi, nikimaliza hii kazi. Hello. Naam. Sio kwambia nina kazi mkononi. Kwa hiyo tukiendelea kuongea haya tunayoongea yatakuwa si sawa. Kwa hiyo nivumilie angalau kwenye saa 9 hivi. Mtu ukimwambia nina kazi akubali. Ndio changamoto yetu.
Dokta Msigwa, kila mtu ana hamu, yaani sijui niseme ni kiu ile.
Mm. Anaona da bora nikisikiliza.
Kama mi ule juzi nilivyopiga uko hujapokea mara mbili.
Mm.
Nikasema sasa kwa sababu ni tiba ya pili, acha tu niende akanione.
Mm. Na sasa hivi nauli ya Arusha, kutoka Arusha mpaka hapa ni kiasi gani?
Leo nimekuja na Esther.
Esther. Kuna gari inaitwa Esther ambayo ni kiasi gani?
Esther ni 40, ni 40,000.
40,000. Haina changamoto za njiani nini?
Hamna.
Hamna.
Tena tumefika mpaka hapo Shekilango, rafiki ni mmoja tu mwenye IST.
Mm. Mm.
Gari linaingia na yeye anakuja akaingia kwa mbele chini.
Kwangu.
Usiku saa 11 na alikuwa amelewa, lakini hamna changamoto.
Mm. Mm. Oh.
Kuna BM ni 50,000 kwa ajili ya vyoo vya ndani.
Mm. Mm. Ah, kuna vyoo. Ya kweli kwa kuna choo ina maana changamoto zinakuwa. Halo.
Na unaweza ukatoka jioni.
Nzuri, hali yako? Mm. Kutokea Kilimanjaro. Wewe ukishafika Mapipa nipigie. Mm. Wewe njoo Mapipa. Ah, ah. Kilimanjaro si ndio huko kwenu?
Moshi.
Ah, Kilimanjaro ni Moshi.
Ukiwa senta pale mjini rahisi sana.
Mm. Mm.
Lakini itabidi uhudhurie mikoa miwili.
Kwa nini? Yaani wapi na
Ukitoka Moshi, ukitoka Arusha unaingia Moshi.
unaingia Moshi? Kwa nini niende mikoa miwili?
Kama watu wanakuhitaji dokta, unafanyaje?
Na kunihitaji hata hapa tunaona watu wengi wananihitaji.
Sema napita ile angalau kuwajulia hali wagonjwa na kuona changamoto zao.
Na sasa hivi
Unajua kwa mfano wewe nauli ina maana ya kurudi umekata shilingi ngapi?
yaani nilikuwa na 80,000 jana nikakata kwa kuja na kurudi.
Kuja na kurudi. Ah, okay. Kwa kula njiani.
Yaani kwanza ndo maana napenda kusafiri usiku. Na hivi nimeongezeka hata kula sio lazima na kikombe hichi cha chai. Unaona hichi?
Eh,
Yaani nipate tu chai ya mchaichai. Nikiweka hapa na sambusa mbili inanitosha.
inatosha. Sasa mi nafikiri wewe sio positive kwa mujibu wa kipimo nilichokupima, sio positive. Sema ni kuisafisha tu damu iwe pure, na hii ndio inanifanya nipite angalau mikoani. Mtu anaweza kuambia bwana, mimi sijafanikiwa, lakini ukimpima unashangaa anachokisema na anachokwambia ni vitu viwili tofauti.
Afu dokta, hapo imeonekana mstari ule wa kwanza umefifia.
Hamna, hamna. Hichi hapa, wewe inuka uone. Yaani nimepeleka mpaka dakika 6. Kuna hizi nini tu ambazo unaweza kusafisha ambazo zinahitaji nini, ndimu haihitaji dawa wala sio ugonjwa.